Vijana ambao hawana changamoto za udokozi na tabia chafu, ili waweze kupata chochote kwenda kwenye miradi, sababu fedha hizo ni za mkoa, lazima zibakie hapa mkoani, zizunguke hapa, uchumi wa mkoa ukue. Wakilipa vibarua kutoka mikoa mingine, wanachokifanya jioni kibarua anakwenda Tigo Pesa, anaweka hela, anatuma kwao. Lakini kama kijana ni wa hapa hapa, akichukua pesa pale sasa hivi anachofanya anapeleka hela nyumbani kwa mama yake, mama anaenda kanunue unga, mke wangu kanunue mchele, si ndio? Hela inaenda dukani, mwenye duka naye anachukua anapeleka kwenye duka la jumla, duka la jumla pia naye anaagiza mzigo kutoka wapi? Huko mbele. Lakini wote kwa pamoja wanaingia kwenye cheni ya ulipaji kodi ya serikali, lakini mzunguko wa fedha unabakia hapa kwetu. Kwa hiyo tutapata kazi tukiwa wa kwanza, na maelekezo nimeyatoa hayo, nimewaambia wayafanyie kazi. Asiyetaka kufanyia kazi anataka ugomvi na mimi. Vijana wetu wapate ajira.